Iliongea wakati ulikuwa ndani ya moto.
The star, whenever you are in the fire,
Usijali, wanaweza sema ya kwamba hata ukimwangalia, hata ile nguo amevaa imeraruka, hata kiatu yake inaweza kuwa imeraruka, hata shati yake kama blausi yake, ama hata nywele yake, hata hajashuka kama mtu mwingine, amechapwa na hali.
don't worry. They can say, whenever you look at him, even the robe it has been torn. Even his even shoes is been torn. Even a blouse, even a hair. It's not any other person. Hallelujah.
Usiwasikize hao, usiwasikize hao.
Don't listen to them. Don't listen.
Hao ni mashabiki, hao ni mashabiki.
Those are spectators.
Wakati wa mbio, ule mkimbiaji wetu hapa Kenya anaitwa Kipchoge.
Whenever you are running, whenever the person Kipchoge, hallelujah.
Haleluya! Wakati wa kukimbia, mashabiki ni wengi wakutazama aliye mbioni, wanasema ndio huyo
Whenever he runs, the spectators are many. They still look is this one?
amefika mahali fulani, na hata kuna wengine wanamsaidia wakitaka kubishana na yeye, wanafika mahali wanasarenda, lakini Kipchoge anaendelea tu.
He has started in a place. There are people, they are helping him in order to run. They come and they surrender. But Kipchoge is still continuing running.
Alipochukua ushindi, wale mashabiki tena wakapiga makofi.
Whenever he took the victory, the spectators, they started clapping.
Hamjasikia hiyo?
Have you listened?
Tena walipiga makofi.
They started clapping.
So watapiga makofi kwa moto,
They will start clapping at the fire.
tena baada ya kutoka watapiga makofi.
Whenever you move from the fire, they will still clap.
Unaonaje kama utasumbuliwa na watu kama hao?
You will still be bothered by those people.
Utakaa mahali pamoja, hata unaweza haribika kichwa.
Will you remain in one place? You can't even get mad.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukikonda watasema umekonda, ukinona wanasema umenona, ukirarukiwa wanasema umerarukiwa, ukivaa vizuri wanasema umevaa vizuri.
When you start, they will say that you are big. Whenever you are fat, they will say you are fat. Whenever you are fat, you are tall. When you wear you will look good.
Kwa hivyo wachawi wasikusumbue.
Those people should not disturb you.
Mashujaa ama machampion ni watu ambao wamekimbia kwa halali.
Heroes, heroes and champions are people. They are people who are strengthened in legality.
Kipchoge akikimbia, masikio yake hakusikiza sana watu, ndani yake alikuwa na focus.
Kipchoge, whenever is running, his ears, he did not listen to people. Inside himself was focused.
Kuna mahali napaswa nifike mbele ya watu wengine wote, nichukue ushindi.
There is a place where I said to go in order for other people, in order to attain victory.
Sasa shetani anataka usione hapo.
Even the devil does not want you to see there.
Mimi nakufungua macho ya ndani, endelea kuona pale penye uliahidiwa na Mungu.
I want you to open your eyes. Still see whatever God said in your life. Clap for Jesus.
Haleluya! Inawezekana kwamba
It can be possible
hiyo ndoa uko nayo, kuna maono ulikuwa nayo, furaha ulitamani, lakini sasa huioni.
that marriage, there was a vision you had. You had her. You do not see her.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna baraka ya pesa ulitamani, lakini sasa huoni.
There are blessings of money You do not see them.
Chunguza sana, isiwe ya kwamba macho yako itaondolewa kwa kile Mungu alikuonesha, ukakubaliana zile hali zile ziko mahali pale.
Such to be your eyes, whatever God promised, you agree with this situation, what are there.
Macho yako inapaswa iende kutazama kile ilifunuliwa ndani yako.
Your eyes to see this.
Unapaswa kuishi hivi, unapaswa kuwa na amani, unapaswa kubarikiwa, utakuwa na pesa, utakuwa na mali, utajenga manyumba.
Whatever God revealed in you, I must have peace. I need to be blessed. I need to have money. I need to have blessing. I'm going to build houses.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini unakufa moyo?
Why did you lose hope?
Kwa nini unatazama changamoto?
Why are you looking at challenge?
Endelea kutazama kile ulifunuliwa na Mungu.
Still focus whatever God revealed.
Hata kama leo, hata kama jana ulikosa chakula, isifanye macho yako yaondoke kwa focus,
Even though today, even though yesterday, you lacked food, don't let God your eyes to remove on the focusing on God.
sababu kesho utakula kile unataka.
Tomorrow you'll eat whatever you want.
Usijali kama leo unakula kile kimepatikana.
Do not worry whatever you eat, whatever was born today.
Ukiendelea kufocus, utakula kile unataka kesho.
When you focus, you'll eat whatever you want.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikimalizia mahali pale, naona kuna mtu nimesaidia atafocus.
When I finish, there is a person is focusing.
Si eti Pastor Victor hapitiangi challenge zake, kwanza ni kali sana.
It's not Pastor Victor. It does not Pastor Victor. Even his challenges are hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise Jesus.
Sababu hata Mungu mwenyewe kuna kazi ya Mungu na kuna kazi ya kuhani.
Even God alone, there is a work of God. There is a work of pastor.
Wakati Shadraka ndio watoke, ililazimisha Nebukadneza aseme,
In order for Shadrach to come, it needed Nebuchadnezzar to say, come out from the fire.
tokeni sasa ndani ya moto, tumejua Mungu wenu ni Mungu wa uwezo.
You know your God is the God of victory.
Lazima mtu atumike, aseme moto imefika mwisho, aseme sasa toka.
In order someone to be used, the fire is needed. Come outside.
Uko tayari kutoka?
Do you need to move outside?
Uko tayari kutoka?
Are you ready to get out?
Haleluya!
Hallelujah.
Piga vigelegele, toka shetani aje unatoka.
Clap for Jesus. Shout for Jesus. Hallelujah.
Piga kelele takatifu, shangilia Bwana.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Shout for Jesus. Hallelujah.
Unajua unaweza piga kelele mpaka shetani aseme kuna mtu ametoka ndani ya moto.
You know you may shout. Even the devil said, there are people who have come out to the fire.
First Service nilisema hivi, usiogope shetani, sababu shetani ako na deni kubwa, ako na deni kubwa.
For service I said, don't fear the devil, because the devil, he has a big sheep. He has a big debt.
Pastor, shetani ako na deni ya pesa ngapi?
Pastor, the devil has so many debts?
19 million.
19 million.
Tunamdai hapa Kenya.
Hallelujah. We owe him here in Kenya.
Pale town tunamfungia leo.
Then town, we are closing his house today.
Alishinda kulipa ile nyumba yao.
He cannot pay house rent.
Kama hujajua
You know,
news kama ilikupita, wacha nikupatie habari.
even though the news passed you, let me give you a news.
Na msomaji ni Pastor VICTOR ISREAL.
And the reader is Pastor VICTOR ISREAL.
Habari iko hivi.
The news is like this.
Shetani amejenga pale Nairobi hapa town nyumba yake, ama alikodesha hata kujenga,
The devil has built house on town, and his house, even he did not buy, he owned.
inaitwa Freemason.
It is called 3 months.
Ameshindwa kulipa, anatolewa nje.
He cannot pay debt. And today he's chased away.
Mimi naongeza teke, aende kabisa.
And today I release him. I kick him out. I want the devil out.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Wakenya ni hatari, wanadai mpaka shetani.
Kenyans are fearful. Kenyans even owe the devil. Hallelujah.
Kuna mtu alisema ukisikia hata Mkenya amekufa, uamini saa hiyo anafika.
The people who say, even if here a Kenya has died, believe whenever he's passing.
Sababu
Because
wanaweza hata jilaza mahali na wasafirishe madawa ya kulevya.
they can even lay themselves and they can still, hallelujah, transport cocaine.
Unajua taifa ambalo peke yake ambao tunachunguza mpaka ambulance kwa barabara ni Kenya.
This is the only nation that we only even investigate ambulances.
Sababu inaweza mtia king'ora hivi nafikia ni mgonjwa sana, kumbe ni madawa za kulevya zinapelekwa.
You can even realize it. There are cocaine inside there.
Hii ni taifa hatari.
This is a dangerous nation.
Wakenya sio kuchezewa.
Kenyans are not to be played.
Sasa amefika kiwango cha kufungulia shetani mlango na kumwambia unalipa deni.
They have reached a certain place. Now and tell him you need to pay us.
Alafu kuna mshirika wangu anatoroka mchawi kwa plot,
There are people, there are people who are running to witches
ati mchawi amefuga msekonde.
because a witch has a tortoise.
Yaani wewe unatoroka, tunafungia Freemason, tunafungia mkubwa wao, na wewe unatoroka.
We are running, you are you running?
Wacha kutoroka. Shetani lazima ulipe madeni yetu.
The devil must pay rent.
Hata yako tunamdai.
Even yours, you are
Sema hata yangu lazima ulipe.
even mine, you need to pay.
Kabla uondoke Kenya, lipa yangu.
Even before you move to Kenya, you need to pay.
Sababu Kenya ukai, Kenya ukai, lazima ulipe.
You are not living in Kenya. You are not living. You need to pay.
Niliuliza hapa watu wa first service leo,
I asked somebody here for service.
nikiwa naweza pewa pesa,
Even if I get money,
pesa za kuchukua hiyo nyumba,
the house to get that house,
naweza enda pale niweke madhabahu.
I can go and build an altar.
Wangapi watakuja kwa hiyo ibada?
How many people will come at that service?
Wengine mko wapi?
How many people? Where are the others?
Nimeona ni wachache tu leo wako hiyo ibada.
There are people.
Kwake.
And you knocked his door.
Natamani kuwasalimia.
I want to greet you today.
Tunataka watu kama kwa hii taifa.
We need people like that in this nation.
Tutaki waoga.
We don't need fear people.
Ati wanaenda alafu wanabisha kwa Freemason, tumebisha.
But you go to the Freemason, they knock.
Shetani yako, shetani yako hayupo, tunamtaka aibe.
Is the devil there? If we want him to pay,
Wanajaribu kujifanya hivyo vituko, wakijitatia pembe zingine hapo, wanaambiwa lazima mulipe, na tumefunga hii mlango kwako.
they raise horns. You must pay us. And you have closed the house.
Hiyo nitahubiri
That I will pray here in Kenya.
hapa Kenya, uzuri ya Kenya yetu, kama hiyo tutatembea nayo kwa hii mwaka, tukifungaga kioski zote za waganga, tukilipa madeni.
Here in Kenya. I will go with that in this nation. And those those who cannot pay debt.
Haleluya!
Amen.
Sasa kama huko unajua, mimi nishakupea habari.
I am giving you a report today.
So wanaomtumikia shetani tunawaita wakuje kwa Yesu.
Those who serve the devil, I want you to come to Jesus.
Yesu anaokoa, wakuje kwa Yesu.
The devil saves. They need to come to Jesus.
Sababu sasa, angalia, ni shida tu,
Look at this. It is troubles.
kuabudu kwao ni shida, hawezi kaa na watu public, wanakaa na uoga, hawezi pitia kama hapa kwetu hapa kwa hii anga hii, sababu hii tayari tutaweka ulinzi.
Their worship is trouble. They cannot go in public people. They live in fearful. They cannot pass through this place.
Wakipitia hapa nguvu za maombi zinawaangusha chini.
The heaven realms will knock them down.
Sasa maisha gani hiyo?
What is that problem?
Maisha bure.
That is our wasteful life.
Sasa wanadaiwa 19 milioni, watatoa wapi?
19 million they where they will get it.
Hata siwahurumii, siwahurumii.
I'm not giving them.
Wakuje tu kwa Yesu.
Let them come to Jesus.
Mkiwaona mwambie kujeni kwa Yesu, atawaokoa.
Tell them to come to Jesus. They will save them.
Nimemaliza ujumbe wangu.
I have finished my sermon.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Praise the living God.
Tutafocus, tutafocus.
We will focus. We will focus.
So yule anakutoa kwa focus yako ni huyo ako na madeni
Those removing the focus is the one that has debts.
na anashika akili zako akutoe katika maisha yako, na ako na madeni, hawezi kusaidia.
And has got your mind in order to move you. And has debts.
Nimepata mahali pa kumchapa viboko, nitakuwa namchapa na hiyo kila siku, kila siku.
I will. Hallelujah.
Mimi nimepata mahali nitakuwa na kanyaga.
I have found someone here will be passing.
Sasa huyu ako na madeni ndiye anakimbiza watu, unaacha mpaka kazi yako, unaacha nyumba yako, unaacha kazi ya Mungu, unaacha kila kitu sababu ya mtu ambaye anadaiwa 19 milioni.
You leave your everything because of 19 million.
Ai, alafu anatoroka hapo, hata hujampata huko.
And then he makes some trouble there. You will never find him there.
Mimi nilikuwa nataka wampate, wamkamate.
I need him to be there and be caught.
Kwani hawakumuona?
Did you see that news?
Sisi tunamuonaga kiroho.
We see them in spiritual.
Wamepata watendakazi wake, sisi tunamkamata kwa ulimwengu wake.
They found their workers. We catch him spiritually.
Nguvu za maombi na kamanda siku ya leo, yule ameleta magonjwa kwako na kamata leo katika jina la Yesu.
And we pray prayers. And I pray today. Those people that are bringing sickness I cut them today. In the name of Jesus.
Anaondoa hiyo umaskini, anaondoa hiyo madeni, anaondoa hizo shida in Jesus name.
I remove poverty in your life. Death from your life. Remove sin from your life. In Jesus' name.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your legs.
Leo nataka kuchapa maombi mahali hapa.
Today I want to release prayers in this place.
Hauwezi kuwa mwanarais alafu mapepo ikusumbue hapo.
You cannot become an arise and then
Ati yule anadaiwa madeni akusumbue kwa nyumba yako.
that person does not cannot pay debts.
Asante Yesu. Inua mikono yetu tumwabudu Bwana.
Thank you, Jesus.
Let us worship God. Asante Bwana Yesu. Hakuna mwingine tena la Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena la Baba wa mbinguni, hakuna. Kila hitaji naenda kushughulikia mahali hapa. Mbinguni hakuna
Hakuna mwingine tena ila Baba
kama Unaweza. Fungua kinywa chako, ongea na Bwana sasa, mwambie Bwana siku ya leo, niondoe katika moto wa shida, moto wa madeni, moto wa hali ngumu. Ingia kwa maombi sasa, ingia kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nikumbuke Jehova, nikumbuke my Father. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi. Natangaza leo kila mmoja mahali hapa, hata wale wamekaliwa na roho zingine ambazo hazitaki wabarikiwe, hazitaki wainuliwe, lazima ziwaachilie siku ya leo. Shakarabaganda ribabozaya wekamakatarabashanda wekarabakatarimazeria. Endelea na maombi sasa, pigana vita kwa maisha yako, ambia shetani, niachie, ondoka kwangu, ondoka kwa nyumba yangu, ondoka kwa kazi yangu. Inatoka ndani ya hii moto, hii moto ambayo umewasha, hautanimaliza, hautanimaliza, hautanimaliza. Inaondoa macho yangu kutazama wale ambao wanaangalia nikiwa ndani ya moto, ya kwamba nikaweze kuungua. Sitaungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanangoja uungue ama utoke, waseme ya kwamba tazama, ameshindwa. Nakemea roho ya kulemewa, nakemea roho ya kushindwa, nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza neema yako, naachilia neema ya vita za kiroho, naachilia neema ya vita za kiroho. Pokea mamlaka, pokea uweza, pokea neema. Usinyamazishwe na adui, usinyamazishwe na wachawi, usinyamazishwe na waganga. Shetani hana mamlaka. Mwambie roho yote ya madeni ambayo unaachilia kwangu, ninaifunga sasa, ninaikemea. Oh my God. Shakarabaganda rabashatabaganda. Wapendwa, kuna wakati unaweza shikwa madeni, lakini kumbe hata anayeachilia madeni sio Mungu, ni shetani. Mwambie leo ninakufunga na kuondoa kwa maisha yangu. Hauna mamlaka, hauna uweza, hauna power. Hey! Nakamata kila roho chafu, nakamata kila roho chafu, kila roho chafu nakamata, ninaifunga, ninaichoma kwa moto, ninaichoma kwa moto, naitisha fire, naitisha fire, kila roho za madeni, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kila roho ya kuhangaika, roho ya kuhangaika katika ndoa, katika familia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kila madhabahu, madhabahu ambayo inaongea kinyume Bwana na watu wako, madhabahu, madhabahu za shida, madhabahu za magonjwa, tunalishambulia, nazibomoa sasa, nazibomoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakamata maroho ya ufalme wa giza, tunakamata wakuu wa anga, kamata wakuu wa anga wanaopinga kuinuka kwako, waangushe sasa, waangushe sasa. Kamata wakuu wa anga wanaopinga kuinuliwa kwako, waangushe, waangushe kwa jina la Yesu. Rabashanda baganda shatara ane rakazola baganda. Hatutakubali kulemewa, hatutakubali kulemewa. Na ajili ya maombi ya ukombozi, na ajili ya maombi ya uponyaji, na ajili ya maombi ya uponyaji, waliokuwa wameshikwa katika jela za shida, jela za magonjwa, ninavunja sasa hizo jela, ninazivunja, ninawatoa, ninawatoa, ninawatoa. Natoa wazee, natoa wamama, natoa vijana, natoa watoto, nawatoa kwa jela za magonjwa kwa jina la Yesu, jela za ufukara, jela za ukosefu wa pesa, ukosefu wa ajira, ninawatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafunga mkuu wa anga, nafunga mkuu wa anga, Tunazima, tunazima, tunazima. Chukua hatua, tangaza leo, ninahama viwango. Ile boma nimetoka, watu wao wafaulu, kuna area wafaulu, ninahama hicho kiwango, nitafaulu sasa. Nachukua mamlaka, taweza, nakata nira, nakata nira hiyo sako ambapo tuliunganishwa na hiyo shida, ninajitoa leo. Jitoe, jitoe, jitoe kwa hiyo sako, jitoe kwa hiyo sako, jitoe kwa hiyo hali, jitoe sasa. Kuna nguvu za roho Funguliwe maagano ambayo yamefanywa katika vyakula, maagano yaliyofanywa katika vyakula. I command now, I break every chains. Hizo vifungo mulifungwa, kuna mtu alifungiwa kupitia maagano ya chakula, kuna mtu alimfunga kwa hiyo maneno. Siku ya leo haendi mbele, imetumwa na Bwana. I command, natoa amri kwa madhabahu afunguliwe saa hii, right now, right now. Naachilia moto Bwana, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Tuma moto, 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 tuma moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Oh yes, my God. Rakabashara, Rabakatabaganda, Rabashatabaganda, Rabashatabaganda. Kuna watu mahali hapa, wengine mmekula chakula usiku wa manane. Inua mikono yako nikukomboe. Waliolisha chakula cha kuzimu kimewafunga wasiende mbele, hawafaulu kwa maisha kwa sababu ya maagano ya kishetani. I set you free now. I break every chain. I declare freedom, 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 freedom. Aya, aya, aya. Ashakaite. Jamani, natangaza kuachiliwa. Ya wanaachiliwa, ya wanaachiliwa, ya wanaachiliwa. Fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka. Asha moto hiyo, asha moto mahali hapa. Fungua haraka, fungua haraka. Kuwa na asha moto katikati. Fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka. Mmoja asimame tu hapa, asimame tu hapa, asimame tu hapo. Oh my Father, wacha watengenezwe, wacha wang'olewe kule waliwekwa, wanang'olewa kule waliwekwa, waling'olewa, wanang'olewa, waliuzwa kwa madhabahu za kombolewa, wanakombolewa, wanakombolewa, wanakombolewa. Kuna mtu mahali hapa aliambiwa hawezi olewa, hawezi kaa kwa ndoa. Siku ya leo nimekuja mahali hapa, nainua silaha ya neno, silaha ya neno, silaha ya neno, silaha ya neno. Natangaza kuanzia sasa waanze kuachiliwa, awachiliwe, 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 awachiliwe. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Na moto, tuma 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 moto. Ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Ndoa ziachiliwe, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Ndoa zifunguliwe, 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 zifunguliwe. Oh Jesus. Rakabaganda. Wale wote wako kule nyuma, inueni mikono yenu juu na ukaribie mbele. Kama kuna chochote umefungwa, leo niko hapa, nasikia anointing ya kubreak every limitation. Kuna watu ambao hakukai maisha mazuri sababu ya mwanadamu. Siku ya leo utasikia moto, utagonga kichwa chako mara moja, na hiyo pepo na hiyo maneno ya watu yataondoka. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Hii ndio saa yangu ya kutumika Bwana. Ninaamrusha sasa. I stand in my position. I stand in my office. I declare now in the name of Jesus. Bwana Yesu, huyo mama, huyo mzee, huyo kijana, huyo ambaye aliwekewa roho ya kutotulia, ya kutoolewa, ya kutooa, ya kutokaa kwa ndoa na amani, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, natuma moto wa ukombozi, aachiliwe.
Bashadabagande. Yes, inueni mikono yenu kila mmoja, hata yule ameketi chini. Tuko wakati wa vita, wakati wa kuokoa watu, wakati wa kutoa watu kwa mateka wa shetani. Lift your hand, elekea mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana, natangaza hivi, nimekamata kila roho mahali hapa na nimeifunga, nafunga kila roho yote mbaya. Oh my God. Now in the name of Jesus. Thank you, Father. Sante Bwana Yesu. I command kila roho chafu katika jina la Yesu. Yes, mwachilieni tu sasa. You are under arrest. Hakuna vituko utafanya sasa. Nikamatwe katika jina la Yesu. Who are you? Funga virago zako. Funga virago. Funga virago. You are under arrest. Hizi nguvu ziko hapa, hauwezani nazo. Piga nduru na uende. Tafuta nafasi na wewe. Piga nduru na uende. One, piga nduru na uende. Go, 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 go to hell. Go. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Oh yes. Thank you, my Father. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninatangaza kuanzia saa hizi katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu yote, ewe madhabahu umeisha, umekamatwa siku ya leo. Leo uko under arrest now in the name of Jesus. And I set this lady free in the mighty name of Jesus. I command every power of darkness, na kamata nguvu za giza, ninaweka huru kuanzia saa hizi. Roho ya mateso, kuhangaika, roho ya kufinyiliwa katika shida, roho za magonjwa, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, waliokufa ambao wanatulia magonjwa, ninawarudisha kuzimu na wang'oa sasa kwa jina la Yesu. Rakabashana, naachilia amani, naachilia furaha, naachilia kibali cha Bwana kuanzia sasa. I set you free. Hautahangaika tena, hautahangaika tena, shida yako imeisha. Yesu amekuja, moto umezimwa. You are free now. You are free now. Yesu aikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Now you are free. Now you are free. In the name of Jesus. Wameshindwa na wameondoka, wameenda. Narejesha amani. Sasa pokea kilichokuwa kimeibiwa. Pokea sasa. Na kurejeshea miaka ya amani, miaka ya furaha, miaka ya amani kwa ndoa, kikazi, kimaisha, kwa watoto. Pokea hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo. Miaka ya amani. Nimefunga kuhangaika kuanzia leo. Magonjwa yote, madhabahu za magonjwa, madhabahu za magonjwa, shida za tumbo lake, come out in the name of Jesus. Yes. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. In the name of Jesus, I declare from now, kila madhabahu yote ya kuaibisha, kila madhabahu ya kwa uzao, na yakamata sasa, na yakamata sasa. Kazi yangu ni kuharibu hizo madhabahu. Sasa ndio kwa kazi, naanza kuiharibu. Haribika, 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 haribika hiyo madhabahu, haribika, harakisha, haribika, na haribu kabisa, na haribu kabisa hizo madhabahu, haribika, chomeka kabisa, chomeka, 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 kamata moto, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua, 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 yes, fungua, harakisha, harakisha, harakisha.
Holy Ghost, Holy Ghost, fungua haraka, fungua, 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 fungua. I command you in Jesus' name. Who are you? Wewe ni nani kwenye kisirani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kazi gani unafanya mahali hapa? Eh? Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Kuna fujo hivyo, kazi yako ni gani? Eh? Umekamatwa. Umeshikwa sasa. Umeshikwa sasa. Umeshikwa. Toa statement. Wewe ni nani? Who are you? Eh. Wewe ni nani? Nani? Uko na jina mauna? Ni nani wewe? Ni nani? Eh. Nani? Eh? Nani? Ongea haraka. Ni nani? Eh? Nani? Nani wewe? Uko na kisirani? Nani wewe? Aya, kula hiyo moto. Unaona moto? Unaona moto mahali hapa? Aya, Yesu ako hapa. Unaona moto? Aya, fungua virago zako zote. Chukua mizigo yako. Ile kazi unafanya kwa huyu mama, I command you now. Chukua mizigo yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuja kwa njia moja na imeandikwa ya kwamba kwa njia saba tutakung'oa. Kwa njia saba tutakung'oa. Unaweza ona mwanadamu lakini ukamjaji vibaya, but yanayoishi ndani ndio mabaya, sio yeye. Kuna magonjwa hapa inang'olewa. Kuna magonjwa inang'olewa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza kwa jina la Yesu, kila maumivu yote, pepo ambayo uliingia hapa, mimi sijui uliingilia wapi, sijui uliingilia wapi, lakini kile ninajua Kristo amenipa uwezo na mamlaka ya kuwafungua waliofungwa na minyororo ya shetani. Kwa hivyo na kuamurusha kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, chukua mizigo yako na uanze kuondoka. Na achilia moto sasa, tii mamlaka ya neno, come out kwa jina la Yesu. Natuma moto ndani yako, tutatuma moto ndani yako, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Fire! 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 Ye, enda kuzimu, enda, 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 enda haraka. Enda, enda, go. Go to hell. Go, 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 go. Acha aende. Go, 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 go to hell. Go. In Jesus' name. I said you be free. Ninatangaza urejesho, amani, furaha. Kuanzia sasa hivi nimefunga hiyo mlango ya magonjwa. Hai Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamweka huru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Now you are free. Yesu makofi mazuri. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu Asante kwa maisha yake. Ninamtabiria maisha mazuri ya amani na furaha, maisha mazuri ya furaha kuanzia siku ya leo. Nimefunga milango ya mapepo yenye huwa inapitia inakuja kutesa kwa maisha. Nimefunga hiyo milango kuanzia saa hizi. Yale magonjwa umepitia kwa muda mrefu, hiyo mlango nimefunga, nimeyang'oa yote kwa jina la Yesu, na nimeachilia uponyaji na amani ya Bwana kutokea saa hizi na kuendelea. Hiyo mapepo nimefunga mlango, haitarudi kwako tena. In Jesus' name we give you praise, Lord. Take honor. Jesus' name. Amen. Mungu Yesu, makofi mazuri. Thank you, Jesus. Rashatabakayada. I command you now. Ewe kazi yako imekamatwa, toka ndani ya mwanadamu, toka ndani ya mwanadamu, toka haraka, toka haraka, toka ndani ya mwanadamu, toka. Hii sio nafasi yako, hii sio nafasi yako. I command you now in the name of Jesus, in the name of Jesus. Fire, fire, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Holy Ghost, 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 fire, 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 fire! Kila uchawi, kila uchawi, kila magonjwa, kila mara ya uchawi, mara ya kataliwa, mara ya kunyimwa kazi, mara ya kuinukiwa, mara za village, ndoto mbaya, na achilia moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire! Yes, yes. Who are you? Who are you? Eh. Wewe ni nani? Eh. Wewe ni nani? Ongea vizuri. Eh.
Asiyefanikiwa tena.
Asiyefanikiwa.
Akipata kitu hapo.
Eh. Na wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Umetumwa na nani? Na nani? Asifaulu. Sikiza, sikiza, order, order, order. Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Eh? Umetumwa na nani?
Amani.
Na Manti. Kufanya kazi gani? Eh?
Asiyosaidika katika maisha.
Eh.
Anapojaribu kitu na ndoa hawezi ishi.
Hawezi ishi kwa ndoa. Eh. Uliingilia wapi? Mlifanya ndio ukaingia? Eh? Manti. Roho ya Manti. Nimewashika. Huyu ni mtoto wangu hapa. Eh, nimekushika. Ewe anti. Maroho ya anti. Chukueni mizigo yenu. Ataolewa huyu. Kama mlio atakaa na amani. Kwa ndoa yake atakaa na amani. Kuanzia leo. Anti, mnasikia? Order. Sasa ni mimi naongea. Atakaa na amani kwa ndoa. Haya, roho ya maanti, kamata moto katika jina la Yesu. Na kamata maroho za maanti, maroho za kupiga ndoa. In the name of Jesus, ninayang'oa. In the name of Jesus, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ninayang'oa. Piga Yesu makofi mazuri. I set you free now. You are free. Kristo akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Anti wanyamaze. Na wale anti ambaye wanatumwa kufunga ndoa, anti ambaye wanatumika, waliokufa, na washika leo, na wakamata kwa watu, na wakamata kwa watu, na kamata maroho za maanti, ninazichoma leo, nafungua marriage, amani ambayo hamjaipata.
Pokeeni amani kwa jina la Yesu. Hiyo maneno waliongea kwa maisha yenu ninayafuta leo, ninayaondoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia amani in Jesus name. Pokea amani ya Bwana. Yes, utalala kama mtoto na amani ya Bwana. Kwa hiyo ndoa kutakuwa na amani in Jesus name. Oh, thank you Lord. Yes. Yes. Toka ndani ya mwanadamu. Toka. Toka ndani ya mwanadamu. Toka haraka. Toka haraka. Fungua haraka. Kila roho aishi ndani yake. Natangaza mara ya kwanza, na moto mara ya kwanza. Chomeka ukiondoka. Chomeka ukiondoka. Tuma moto. Ndio hiyo moto. Tuma moto. Tuma moto. Piga nduru ukienda. Fungana virago. Fungana virago. Fungua haraka. Fungua hiyo ndoa. Fungua maisha. Toa roho chafu. Toa ile roho uliweka. Toa ile uliweka. Toa ile uliweka. Toa sasa. Toa maroho za ajali. Toa maroho za kuhangaika. Toa maroho ya katakuwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimewakamata. Fungueni haraka. Fungueni haraka. Mnafanya kazi gani ndani yake nyinyi? Kazi yenu ni gani? Sema haraka. Kazi yako ni gani? Kazi yako. Kazi yako.
Unanijua vipi?
Ehe.
Hakunijui.
Hapo tuambie. Tuambie sasa. Wewe ni nani? Tuambie sasa.
Niulize.
Eh?
Aki, unanijua kweli?
Ehe, hatukujui. Wewe ni?
Swali ya kwanza, unanijua?
Eh. Hatukutueleze.
Kama unanijua si unitambue basi.
Ah. Haya, kama mimi sikujui tueleze. Tunajua sasa tueleze, si ndio? Si wewe ndio unaongea. Haya, sikia, sikia, sikia. Fanya hivi, fanya hivi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu. Nakamata hii roho ambayo inasema ya kwamba tuijui, lakini najua shetani hauna jina lingine, wewe ni shetani. I command you now in the name of Jesus. Fungua huyu mama, I set you free. Toka kwa jina la Yesu. Ninafungua yeye kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. I set him be free. Oh my God. Pokea amani. Pokea furaha. Baba, naombea huyu mama kuanzia siku ya leo, miaka ambayo amepitia ya shida, miaka amepitia kuhangaika, miaka amepitia Bwana ya taabu, ninatangaza kuanzia saa hizi hiyo shida iondoke kabisa. Ninamwombea maisha mazuri. Pokea amani, pokea furaha. Midomo ya watu iliyoongewa juu yako mibaya, ninaondoa hayo maneno. Sasa pokea furaha, sasa pokea amani. Kuanzia siku ya leo hautahangaika, hautalemewa. Walirusha roho ya kifo, lakini nimeing'oa. Natangaza utaishi kwa amani kwa familia yako, hautateseka, hautahangaika kuanzia saa hizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, muoneshe mtoto wako upendo. Ile miaka ameishi bila furaha, kuanzia leo natangaza furaha, natangaza amani kwa maisha yake. Baba ukamuongoze, Baba ukamulinde, na inatangaza uponyaji kabisa. Na hizi ataki zilizokuja, nimefunga hiyo milango, zisiwahi jirudia tena. Nimefunga hizo milango, Nimefungwa hizo milango katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mfalme mwema. In Jesus name. Huyu anategemewa, unategemewa mpaka kwenu wewe. Mungu atakubariki. Shetani afurahii kubarikiwa kwako, afurahii kuinuliwa kwako, sababu katika familia unaweza saidia watu wengi, lakini nakuombea kwamba hata wakijaribu kupigana na wewe hawatakuweza, hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo. Kwa uzao wa mama yako, wewe ndio Daudi atakayesimama kusaidia wengine, lakini shetani alijua ile destiny uko nayo na lengo lake ilikuwa kukuua, kumaliza, lakini natangaza kwamba hautakufa mwanangu, utaishi miaka mingi, na inatangaza ya kwamba mahali ulitamani kuingia, hata kama ni kwa mataifa, hautazuiliwa na yeyote, hautazuiliwa na yeyote. Penye watu wengi wajaifika, na tabiri utafika. Penye uncle aunties wajaifika, utafika. In Jesus name. Uko na favor, uko na neema ndani yako. Shetani alijua kilicho ndani yako, ndio sababu anakimbizana na wewe, lakini nasikia sauti ya Bwana, wakati umefika, Mungu anaenda kupigana vita vyako na atakuinua tena na utaokoa wengine. In Jesus name. Baba, pokea sifa na utukufu. Nimemfunika Bwana kwa damu takatifu na nimenyamazisha maadui wote kuanzia leo, hawataongea kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Kuja tu mama. Kuja tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru siku ya leo Mwenyezi Mungu. Nakuja mbele zako Bwana Yesu, nikitangaza, ninazikamata na kuzing'oa, ninazikamata na kuzing'oa. Yes,